Wekundu wa Msimbazi wameanza pre-season kwa msimu 2024-2025 na hawa ni wachezaji ambao kwa msimu huu wamesajiliwa Simba Sports Club. Walianza kwa kumtambulisha Lameck Lawi kutoka pale Coastal Union, ambapo sakata lake bado Lameck Lawi amekuja na amekanusha ya kwamba yeye bado ni mchezaji wa Coastal Union kutokana na kile ambacho wanakisema Coastal Union, wakidai Simba Sports Club walikiuka taratibu za kimkataba na taratibu za kumsajili Lameck Lawi, na sasa nyota huyo atasalia ndani ya kikosi cha Coastal Union na sio Simba Sports Club. Tayari yupo kwenye kambi ya Simba ya Coastal Union akifanya maandalizi ya msimu wa 2024-2025 na ataonekana kwenye michuano ya Kagame Cup. Kwa hiyo Simba kumsajili Lameck Lawi wamekosea ama wamechanganya usajili, na nyota huyo hatakuwa kwenye kikosi cha Simba Sports Club mpaka pale taratibu zote zitakapokamilika. Bado muda wanao na wakati wanao wa kufanya hivyo. Nyota mwingine ambaye amesajiliwa Simba ni Joshua Motare, winga machachari. Kwa taarifa zaidi za Joshua Motare kusaini miaka 3 ndani ya Simba Sports Club akitokea Power Dynamos ya msimu ya pale Zambia, na sasa atakuwa akitumikia kama mchezaji mpya ndani ya Simba akicheza nafasi ya winga kushoto na kulia, lakini pia kama kiungo mshambuliaji namba 10. Nyota mwingine ni Steven Mukwala, mshambuliaji huyu ambaye amesajiliwa kuja kuongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji akitokea taifa ya Uganda. Ni nyota mwandamizi ambaye msimu uliomalizika alifunga magoli 14. Namna gani anaonyesha uwezo mkubwa na umahiri mkubwa wa kufumania nyavu. Steven Mukwala ni nyota mwingine ambaye amesajiliwa ndani ya Simba Sports Club. Nyota mwingine ni Ahoua Jean Charles, MVP wa Ivory Coast. Mchezaji mwingine ambaye anakuja kucheza alipewa Mrisho Clatous Chota Chama ndani ya Simba Sports Club kwenda kuonesha makeke katika msimu wa 2024-2025. Kumbuka Simba wanakwenda kuweka kambi yao pre-season pale nchini Misri, ambapo watakita takriban wiki 3 kabla ya kurejea Tanzania kwa ajili ya Simba Day itakayofanyika tarehe 3 ya mwezi wa 8 2024 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Lakini pia nyota mwingine wa nne wa tano ambaye amesajiliwa Simba Sports Club ni Abdulrazak Hamza Mohamed. Huyo ni raia wa Tanzania aliyekuwa akipiga kwenye kikosi cha Super Sport United ya pale Afrika Kusini kabla ya kumaliza mkataba wake na kurejea Simba Sports Club, na sasa ametambulishwa rasmi akiwa na uwezo wa kucheza kama kiungo namba 6, lakini pia kama beki na fullback wa pembeni kushoto na kulia, akiwa na muda wa kucheza nafasi zote hizo za nyuma kuanzia namba 6 kuja nyuma kasoro goalkeeper. Abdulrazak Mohamed Hamza ni mnyama mwingine ambaye ametambulisha katika kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili ndani ya Simba Sports Club. Simba Sports Club hawakuishia kwa Abdulrazak Mohamed Hamza, walikwenda mbali wakamchukua mwamba Valentino Mashaka, mshambuliaji kutoka pale Coastal Geita Gold ya Geita, ambapo wamemsajili Valentino Mashaka ya Tanzania akiwa na umri wa miaka 18 kuja kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club. Kumbuka huyu ni mchezaji mzawa ambaye amesajiliwa na Simba kwa msimu wa 2024. Lakini kwa hapo pia walikuja wakatangaza Fardu David kama head coach wa Simba Sports Club kwa msimu wa 2024-2025, kocha kutoka pale Afrika Kusini. Nyota mwingine ambaye amesajiliwa Simba Sports Club ni Augustine Okejepha, nyota ambaye anakuja kucheza kama safu ya kiungo namba 6 mkabaji, namba 6 asilia, namba 6 aliyetumwa kuja kufanya kazi aliyeshindwa kuifanya Baba Kasal na Sadio Kanoute Putin. Augustine Okejepha akitoka pale Nigeria. Hii ndiyo namba 6 ya boli, namba 6 typically anakuja kucheza pale Simba Sports Club. Ukiachana na Augustine Okejepha, Simba hawakuishia hapo, walifunga safari mpaka kwa Deborah Fernandez, nyota ambaye amesajiliwa na Simba Sports Club. Deborah Fernandez Mavambo ni mnyama ambaye anakwenda kucheza kama kiungo, kama beki, lakini pia kama kiungo mpigaji pass killers akicheza nambari 8, nambari 10. Simba Sports Club wameimarisha kikosi chao kwa kusajili viungo wengi ili kusudi waweze kutengeneza timu yenye vijana wengi. Deborah Fernandez ni mnyama Simba Sports Club. Lakini pia nyota mwingine ambaye walikuja wakamchukua ni Omar Abdalla Omar kutoka pale Mashujaa Football Club akisaini miaka 3 ndani ya Simba Sports Club. Kumbuka Omar Abdalla alimaliza msimu na goli 2 na assist 2 alipokuwa na Mashujaa Football Club. Wakafunga safari nyingine Simba Sports Club mpaka kwa Valentino Noma, beki ambaye anakipiga alikuwa anacheza ligi kuu ya Kongo, ni raia wa Burkina Faso, Valentino Noma kitasa kweli kweli, furubeki ya maana, furubeki ambaye anaweza kucheza kushoto, kulia, lakini pia anacheza kama center. Simba Sports Club wameimarisha eneo hilo la mabeki, ambapo walitaka kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa na upinzani mkubwa tofauti na ilivyokuwa hapo nyuma. Na nyota mwingine ni Kalabu Chamou. Huyu ni nyota ambaye amesajiliwa na Simba Sports Club mahusus, mrisi wa Henok Inonga Bakavarane kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Kalabu Chamou alikuwa akikipiga kwenye kikosi cha Stella Racing Abidjan ya Ivory Coast kabla ya kujiunga na Simba Sports Club kama beki wa kati na mrisi wa Inonga aliyesaini miaka 3 kuitumikia Simba Sports Club mpaka pale msimu wa 2027 utakapofika. Ni miongoni mwa mabeki bora ambao wameingia kwenye kikosi bora cha Ivory Coast ambao wameonyesha uwezo mkubwa kwa msimu uliomalizika. Simba Sports Club hawakuishia hapo, walifunga safari mpaka kwa kijana aliyechana mkataba wa Young Africans na akaamua kusaini mkataba wa Simba Sports Club, si mwingine ni Yusuf Kagoma aliyekuwa akicheza pale Fountain Gate Singida. Kabla ya hapo, Yusuf Kagoma ni miongoni mwa wachezaji ambao waliwindwa vikali vikali zaidi na Dar es Salaam Young Africans wakihitaji kumsaini kwa msimu 2024 2025. Awali inaaminika alikuwa ameshaini mkataba na Young Africans, lakini viongozi wa Simba waliingilia dili na hatimaye akachana makaratasi ya Young Africans akaamua kusaini kwa mnyama. Yusuf Kagoma anafunga usajili kwa Simba katika kipindi hiki ambacho kwa wachezaji wazawa wameona wamuongeze idadi ya nyota kwenye kikosi. Nambari 6 wa maana kwelikweli, Yusuf Kagoma miongoni mwa wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kufanya mashambulizi lakini pia kuzuia mashambulizi. Hao ni idadi ya wachezaji 11 ambao wamesajiliwa na Simba Sports Club: Lameck Lawi, Steven Mukwala, Joshua Mutale, Yusuf Kagoma, Jean Charles Ahoua, lakini pia na wengine ambao wataendelea kusajiliwa watajiunga na Simba Sports Club nchini Misri moja kwa moja kwa ajili ya maandalizi ya msimu wa 2024 2025. Charles